Fanya mambo haya kama unataka kuwa karibu na Mungu. Unajua hizi sio zama za kumtafuta Mungu. Katika Agano la Kale Mungu aliwaambia wana wa Israeli, nanyi mtaponitafuta mtaniona. Lakini katika nyakati hizi Mungu ametutafuta yeye mwenyewe. Biblia inatueleza ya kwamba Yesu Kristo alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ameamua kumtafuta mwanadamu. Na Yesu anasema, nasimama mlangoni, ninabisha hodi. Mtu yeyote anayesikia na kuniruhusu niingie, nitaingia kwake nami nitakaa kwake. Sasa kwa namna gani ninaweza kuwa na ukaribu na Mungu? Jambo la kwanza ni lazima nimpokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Biblia inasema hakuna mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu isipokuwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye anayesimama kama kiunganishi, anayesimama kama mtu wa kutuleta kwa Mungu. Kwa hiyo huwezi kuwa karibu na Mungu, huwezi kumfikia Mungu pasipo Yesu Kristo. Anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila pa njia yangu mimi. Kwa hauwezi kumfikia Mungu pasipo Yesu Kristo. Kwa la kwanza lazima umwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umpokee ndani yako. Lakini kitu cha pili utahitaji ni kumjua Roho Mtakatifu, kuwa na uhusiano na Roho Mtakatifu, kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakuja, ataishi ndani yako kwa niaba ya Yesu Kristo, na atakapokaa ndani yako atakufundisha kuhusu Mungu, atafunua ufahamu wako, atafunua akili yako. Kuna vitu huwezi kuviamini kwa namna ya akili yako, kuna vitu huwezi kuvikubali kwa namna hii ya mwilini, lakini kupitia Roho Mtakatifu atakusaidia kuona yale ambayo ni kazi kuyaona, atakusaidia kutenda yale ambayo ulikuwa huyawezi kutenda, kwa sababu ndani yako atakuja na nguvu, na Roho Mtakatifu atakuleta karibu zaidi na Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe ni Mungu ndani yako. Lakini jambo la tatu la muhimu sana ambalo unatakiwa kulifanya na kulijua ni kusoma na kutafakari neno la Mungu. Neno la Mungu linatupa ufahamu na uelewa kuhusu Mungu ni nani, amefanya nini kwa ajili yetu, anataka nini kwa ajili yetu. Kwa kadri ambavyo unalisoma na kulitafakari na kuliamini na kulipokea ndani yako, neno la Mungu linakuwa halisi kwako na Mungu anajifunua kwako. Kumbuka, neno la Mungu ni Mungu. Shalom.